Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tumekutana kwenye taarifa zote matumizi kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na watoto wake, namzungumzia Tiffah Dangote, lakini vile vile Nillan Dangote, Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Kama nilivyosema, siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 16 by the way, ilikuwa ni siku ya mababa duniani. Tuweza kumuona Fahyma, yeye aliweza kuandika ujumbe mrefu kwenda kwa Rayvanny akimsifia jinsi ambavyo Rayvanny anawajibika na kuhakikisha anatimiza kila kitu kwa ajili ya familia yake. Sasa watoto pia ambao ni watoto wa Diamond, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, wao pia wakabidi waweze kumtakia babao na kumwambia kwamba Happy Father's Day, endelea kupambana, wewe umekuwa baba ambaye unatusaidia, unailinda familia yetu, unawatunza mpaka kina Taraji ambao ni ndugu zao, maana yake watoto wa Esma. Anasema kwamba na familia yote kiujumla, una take care for us, unawajibika ipasavyo. Wanampongeza kweli kweli, wanampongeza baba yao na wakamwambia kwamba Happy Fathers, na akasema kwamba wewe ni baba bora katika dunia hii. Ya mtu wasikilize kwanza hawa watoto, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada hizo video kuwa zimepostiwa. Baada hizo video kuwa zimepostiwa.
Papa, you're way too far from South Africa, so I can't send you gifts, but I can send you a card from South Africa to Tanzania. Happy Father's Day! Happy Father's Day, Papa. Thank you for being the best dad whole world. Thank you for taking care of me and Papa, Taraji, the whole family. You're the best dad in the whole world.
Hello, Papa. Today is Father's Day, so I hope you have a good day and no one disturbs you. And thank you for being a good dad and supporting us and loving us. Okay, bye, Papa. Hello, Papa. Today is Father's Day, so I hope you have a good day and no one disturbs you. And thank you for being a good dad and supporting us and loving us. Okay, bye, Papa.
Kama kumsikia, wanamsikia Tiffah, lakini vile vile Nillan, wanamwishi babao kwamba baba wewe ni bora, ni baba bora katika dunia hii. Anapambana kuhakikisha watoto wake wanakula, wanafanya nini, hawakosi kitu chochote. Kwa hiyo ukiwa unatoa huduma kama hizo, unaweza kumhudumia watoto wako, lazima pia wao waweze kuona mchango wako. Yaani waone kama aise, kumbe baba anapambana bana kwa ajili yetu. Lakini kama hauwajibiki, hata mama pia anaweza kumwambia baba yenu tu yupo yupo tu, hafanyi chochote, mnalala njaa, mnafanya nini, hata hajui mnakula nini. Lakini Zari ukiona mpaka watoto wanakuja kusema hivyo kwamba you take care for us, unafanya kila kitu kwa ajili yetu. Kwa hiyo lazima kidogo mama mwenyewe anasema kwamba jamani, leo ni siku ya kina baba, kwa hiyo inabidi mfanye kitu kwa ajili ya baba yenu. Kwa hiyo Zari amefanya hivyo makusudi kale, kama tunavyosemaga watu, mnafanya hivyo kwa ajili ya kumfurahisha anayetoa huduma. Sio kwamba familia yako achana na familia za watu, okay? Sema kuna baba kichaa cha familia, kuna baba kichwa cha familia, alafu kuna baba mpumbafu, hajali familia, kazi yake ni kukunja tu, ila kwenye kulea hafahamu chochote. Na ndo kitu ambacho sasa hivi wanawake wengi wanalia nacho sana, kwamba mababa siku hizi wamekuwa ni watu ambao wakishabebesha mimba, hata tu mimba kuitunza inakuwa ni changamoto. Mtoto anakuja kuzaliwa bado hata ajui afanye nini, yani yeye yuko busy, hataki kabisa kuelewa. Unajua zile kwa huyu anakuambia kwamba hawa mababa hivi wanakuwa hawafai. Baba lazima kidogo ujitahidi, jitahidi hata kama unajua ni ushauri tu ambao unatolewa tu ambao nautoa kwa watu ambao msije mkanikoti vibaya kama vile mimi labda niko perfect. Nope, hapana. Unajua hata kama unatoa kile kidogo, kile kiwango kidogo ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu, chochote, hata kama ni shilingi 5,000, Unajua mwanangu asivyo atakuwa amemaliza vindala, nikamchukua hata vindala visendo vya shilingi 2000, 3000. Yaani bado utakuwa unahesabika ni baba ambaye una thamani kubwa sana kuliko yule ambaye anakimbia, hataki kuwa responsible kwenye majukumu yake, anaamua tu kujiweka mbali. Kikweli hicho kitu kinaumizaga sana dada zetu, wanajisikia vibaya. Kwa hiyo baba inabidi sometime uweze kuplay part kubwa sana kwenye familia, hata kama umembebesha mimba mtoto wa watu, jitahidi sana kumsupport kwa namna moja nyingine kwenye swala la kulea mtoto, usimwachie tu yeye. So kiwa hivyo vitu vinaumizaga sana. Wasema I'm very successful, I wish I could get a chance to spoil him, aone daughter wake na yeye. Akasema kwamba wasema mimi, asema mimi sina baba, ila I wish ni angekuwepo akaona jinsi ambavyo najivunia kuwa na baba, ila basi tu. Wasema afadhali anaijua Tanzania atakuwa anaijua na mimi. Wasema it's a card, asema kwamba it's a card not a car. Wasema card or car. Wasema kwamba wewe wako yuko wake akiwa na baba yake. Wasema anampendaga sana Taraji, huyu mtoto amekuwa akimtaja mara kwa mara. Kwa okay, Taraji of course na Tiffah wanapatana. Kwa hiyo ndo maana hata kwenye kumtaja pia amemtaja, amemwambia kwamba baba, mimi bana, una take care for us, lakini pia unajali kina Taraji, bibi pia. Kwa hiyo manake ukimhudumia mtoto vizuri lazima kama anavyosema hawezi akakusahau. Hawezi akasahau. Kwa hata kama atasahau mamao pia atawakumbusha, kwa sababu anajua kabisa yani mtoto anamkumbuka babake, anahudumiwa vizuri. Mama atawaambia jamani, baba yenu katuma hii hela, kafanya nini, kafanya hiki na hiki. Kwa hiyo lazima ushow love. Diamond mwenyewe kwenye page yake Instagram ameweza kushare hizo video kumaanisha kwamba yes, ulichokiandika mwanangu ni ukweli mtupu. Ulichokizungumza si ulichokiandika, ulichokizungumza mwanangu ni cha ukweli mtupu. Mambo kama hayo. Kwa hiyo ni furaha kwelikweli, ni kitu kizuri kujivunia pia kwa mtoto ambaye anajua thamani yako. Basi kwamba wanataka kumnunulia, anataka kufanya kitu kwa ajili ya mshua. Basi kwamba Diamond ana mtoto mzuri mwenye akili anayejielewa. Lakini ndo hivyo tu, hataki kukaa karibu na watoto wake. Akitaka kuwaona muda wote, sema tu labda awe busy na muziki, lakini akitaka kuona watoto wake muda wote, Diamond Platnumz anawaona watoto wake na hamna chochote au hakuna pingamizi yoyote ambayo inamzuia yeye kuwaona watoto wake. Diamond na Zari sasa hivi washakuwa ni wana washikaji. Kwa hiyo kuona watoto ni kitu ambacho ni very very simple, anawaona muda wote ambao yeye atajisikia kwenda kuwaona watoto wake. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GS Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kuhakikisha nakuletea taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Baki nasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young